Umekuwa mchezo wa aina gani? Kila mara mko mnasema mpe Saido, mpe Saido. Ni kama timu, mashabiki wote mlikuwa upande wake.
Tulitamani sana Saido apate kiatu kwa sababu amepambana toka akiwa Yanga Afrika, toka ameenda Geita mpaka amekuja sasa kwenye damu yake. Amepambana Saido Ntibazonkiza na ninaamini amebeba kiatu, na sisi ndio furaha yetu wana Simba kwamba Saido Ntibazonkiza amebeba kiatu.
Kwa namna yako unavyoona, kwa sababu kamati bado haijasema nini kigezo.
Sio swala la kamati, hata ukiangalia kwanza ametokea nyuma, amekwenda kumkuta mtu ambaye alikuwa amesimama muda mrefu. Pili, ukiangalia tukienda kikanuni, Saido ana assist nyingi. Ukienda tena kikanuni zaidi, Saido anaongoza kufunga goli 5 kwenye mechi moja. Pia ukiangalia ni kiungo, sio forward. Kwa hiyo ina maana Saido ana vigezo. Kama wataleta figisu zao, wataleta fitina, wamnyime tu Saido kiatu, lakini kiatu ni cha Saido Ntibazonkiza.
Imekuwa mchezo wa aina gani kwenu? Furaha, na leo ilikuwa ni mechi ya kuagana na wachezaji na mashabiki.
Waache, tulikuwa tunawaangalia Coastal, wana bahati hawajashuka daraja, wamshukuru Mwenyezi Mungu. Maanake leo tulikuwa tuna raha tuwashushe daraja wote vierehere, lakini kwa kuwa yeye amebaki, tutakutana naye msimu ujao.
Mmejisikia furaha kuagana na wachezaji wenu kwa ushindi?
Sisi tumejisikia furaha sana, hawana baya, wamepambana kadri ya uwezo wao. Tunawaombea Mwenyezi Mungu, watakaobaki, watakaoondoka, Mwenyezi Mungu awajalie huko waendako wakapambane. Watakaobaki tunawaombea Mwenyezi Mungu awasimamie katika ligi inayokuja na mashindano mengine ya kimataifa.
Peter Banda ni kama majeraha yamemwandama kwenye warm up, ameumia na ameshindwa kuanza, maana alikuwa sehemu ya kikosi cha kwanza.
Unajua unamwachia Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anapanga hili na wewe ukipanga hili, kwa yoyote ya Mwenyezi Mungu. Tunamwombea Mwenyezi Mungu tu ampe afya njema, apone, arudi katika utafutaji wake, kwa sababu mpira ndiyo riziki yake.
Msimu huu bila shaka hamjaridhika, lakini na hiki ambacho kimetokea kwa sababu hamjapata chochote.
Na nini? Hapana. Tumeshinda miaka 4 watu wamepata shida. Kwa mimi roho kwatu sina baya na Simba wala wachezaji wangu wala mashabiki wa Simba. Hii ni kipindi cha mpito. Waswahili siku hizi wanakuambia kwani vina muda? Havina muda. Havina muda.
Havina muda kweli.
Tusubiriane msimu ujao, havina muda.
Tarehe 12 nani unamwombea dua?
Watani zenu wanaenda kufanya parade ambayo wameitangaza rasmi. Unafikiri kwenu nyinyi kama mashabiki wa Simba mtakuwa tayari labda kusapoti?
Mimi sina muda kushirikiana na watu wa Yanga Afrika kwa sababu yani sina muda kabisa yani. Yani hata siwaombei mema maisha ni mwangu. Yani watu wa Yanga mimi simuombei hata mema, kuanzia mshabiki mpaka wachezaji wao. Hakuna mchezaji yote namuombea mema mimi.